Thamani ya mkataba wa Simba na M-Bet kufuru. Baba Mzungu, ni muda wa kusema Simba ndio baba lao hapa nchini kwenye mikataba minono minono.
Ndio kabisa. Ni muda wa kusema Simba baba lao, na Simba ni lidude likubwa sana. Nilikuwa nasubiri kwa hamu kuweza kuipata thamani ya mkataba wa Simba, kwa sababu ningeshangaa sana kama Yanga angekuwa na mkataba wenye thamani kubwa kuliko mkataba wa wekundu wa Msimbazi Simba, na hasa kwenye kipindi hiki ambacho Simba unaonekana kupiga miguu yote miwili. Ni Simba ambayo inafanya vizuri sana uwanjani, lakini pia Simba ambayo inafanya vizuri sana sokoni.
Ndio. Okay.
Huu ni mkataba wa kwanza mkubwa kuwahi kusainiwa na klabu yoyote tangu mpira umeanza kuchezwa Tanzania.
Okay.
Simba ndio klabu ya kwanza kuwa na main sponsor mwenye thamani ya juu kuliko huko nyuma kote ambako tumetoka. Na utakumbuka Barbara Gonzalez, CEO wao, ni mwaka jana Simba ilikuwa klabu ya kwanza pia kusaini dili la jezi la bilioni 2 kutoka kwa Fred Vunjabei.
Ndio.
Ilikuwa ni rekodi pia ambayo imetengenezwa. Kwa hiyo huu ni mwendelezo wa ukubwa wa Simba kabisa.
Wa records. Je, udhamini ni mkubwa kuliko uwekezaji wa Mo Dewji?
Yes. Mohamed Dewji Mo amewekeza bilioni 20 kwenye hisa 49, lakini hii ni dili ambayo imekwenda ni bilioni 26 ambazo zimetajwa hapo kutoka M-Bet, lakini 26.
B29. 26. Uwekezaji wa muda gani?
Yes. Huo ni mkataba wa miaka 5 ambao Simba amesaini na M-Bet.
Na M-Bet, ehe.
Lakini kuna kitu kimoja ambacho watu wanakisahau. Moja kati ya watu ambao wanapaswa kupewa heshima kubwa ni Mohamed Dewji Mo. Leo hii Simba wanaenda kusaini dili kubwa na M-Bet ni kwa sababu ya investment na thamani ambayo Mohamed Dewji Mo ameadi akiwa yuko Simba.
Amewekeza.
Yes. Ukirudi miaka 5 nyuma, Simba walikuwa na sponsorship ya bilioni 1 kwa mwaka.
Okay.
Sasa tunazungumza watu wanakwenda karibu bilioni 5 kwenye season moja ambao wanaipata. Possibly kama sio fedha za Mohamed Dewji Mo, kama sio Mo kuwekeza nguvu zake na resources kwa Simba kwenye kipindi cha miaka 5 ya hivi karibuni, labda leo hii tungekuwa tunazungumza Simba akiwa amesaini mkataba mdogo tu. Kwa hiyo yes, investment ambayo ameiweka bilioni 20 inazidiwa na thamani ya mkataba ambayo wamesaini, lakini haiondoi heshima kwa Mohamed Dewji Mo kwa sababu ndiye mtu ambaye ameadd value mpaka Simba leo hii anaenda kusaini ile dili kubwa ambalo tunasimama hapa kwa mtazamo wa mpira wetu ni dili la kujivunia.
Tunalizungumzia.
Jioni ya leo.